Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba mechi imeisha salama, hamna majeruhi. Kuhusu matokeo ya leo, kwanza mechi haikuwa rahisi. Nashukuru na pongeza wachezaji wangu wamepambana kupata pointi 3 kushinda magoli 3-1. Sasa kilichobaki ni bakiza mechi moja dhidi ya Mambo ya Ndani ambayo nitakuwa tucheza tarehe 7. Na nategemea hiyo mechi nayo nategemea kushinda ili niende hatua inayofuata. Hali ya kundi ni gumu sababu mpaka saa hizi tunaongoza ni Ulinzi, tuna pointi 6, anayetufuata na pointi 3. Kwa hiyo tunategemea na mechi zinazofuata ambazo zinaendelea kesho kutwa siku ya tarehe 6. Ya timu yangu ina majeruhi wawili, yuko Asmani Ngao ni majeruhi na Mwaipopo, Godfrey Mwaipopo ni majeruhi, ndio maana mechi ya leo hata mechi ya leo sikuwatumia au kucheza. Ndio.
Naitwa Ramadhani Hashim Ukali, ni mchezaji na captain wa timu ya Wizara ya Ulinzi. Leo tuko na mechi yetu kati ya Wizara ya Ulinzi pamoja na Haki Sports Club. Tumeweza kupata ushindi wa magoli 3-1, magoli yaliyofungwa na Wenceslaus pamoja na Kyusa pamoja na Edwin. Hivyo tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutujalia kupata ushindi huu wa leo. Kwa hiyo tunajipanga na mechi na mchezo ambayo inayokuja mbele yetu. Na Mwenyezi Mungu tunajua kabisa kwamba Mwenyezi Mungu atatujalia, tutaweza kupata ushindi katika mechi zetu zote ambazo tuna. Kuhusu mchezo ujao tumejipanga kwa sababu timu tunayokutana nayo ni timu nzuri, ni timu ambayo tushaiona inavyocheza na kila kitu. Kwa hiyo na sisi tumejipanga vile ambavyo tumejipanga ili tuweze kupata matokeo katika mechi inayofuata. Cha msingi sisi kila mechi tunayokutana nayo kwetu ni finali. Tunachotaka kwamba tufike kwenye hatua ambayo itakuwa nzuri na wizara yetu itakuwa imepata sifa ili tuweze kuchukua ubingwa wa mashindano haya. Michuano ya mwaka huu inaonekana kidogo kuna migumu kidogo tofauti na michuano iliyopita kwa sababu timu zote zimejiandaa na michezo hii, wanajua kabisa kitu gani ambacho wamekifuata na nini ambacho wanakihitaji. Kwa hiyo michezo ni migumu. Ndio maana kila matokeo yanayokuja leo tunafungwa, kesho tunafunga, kwa hiyo inakuwa ni hivyo. Kwa hiyo sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu kuweza kupata matokeo katika mechi zetu hizi mbili. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu vile vile ili mechi inayokuja tutapata matokeo ili tuweze kujihakikishia kwenda kwenye 16 bora. Viwanja ni vizuri. Hali ya hewa kidogo ya upepo ni nzuri, wachezaji hatuchoki sana kama hali ya hewa ya viwanja ambavyo tulicheza michuano iliyopita, jua la kawaida. Viwanja ni vizuri, tunashukuru Mwenyezi Mungu. Nyasi zake zipo nzuri, haziteleze, zifae nini.